Kumekucha kwa mabosi wa Yanga kuwa inaelezwa kuwa wamekubali kumpa mkataba beki mpya wa kushoto Mkongomani Ibrahimu Imoro kwa sharti la kujiridhisha uwezo wake katika mazoezi ya timu hiyo kabla ya kusaini dili jipya. Yanga wanataka kumsajili beki huyo ili aje kuwa mbadala wa Mkongomani Joyce Lomalisa ambaye mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Imoro ni mchezaji huru hivi sasa mara baada ya kuvunja mkataba wake katika msimu huu katika klabu ya Al Hilal ya Sudani kutokana na hali ya kiusalama. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo ameweka wazi kuwa uongozi umeridhishwa na kiwango cha beki huyo kupitia video zake ambazo alikuwa anaichezea Al Hilal, lakini pia kocha mkuu wa Argentina Miguel Gamondi ameomba kujiridhisha zaidi uwezo wake huko kijiji cha Avic Town Kigamboni ambako wameweka kambi. Bosi huyo amebainisha kuwa lengo la kumjaribu ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kuichezea timu yoyote tangu avunje mkataba wake na Al Hilal katika msimu huu. Hivyo wanahitaji kujua kwamba kama ubora wake ule bado upo ama amechuja ili waweze kumtafuta mwingine tena, kwa sababu usajili ni sanaa. Aliongeza kuwa baada ya kocha kujiridhisha na kiwango chake na kuvutiwa naye, basi atapewa mkataba licha ya kuwepo katika hatua nzuri ya kumalizana na beki huyo mwenye uwezo wa kukaba na kuanzisha mashambulizi akitokea pembeni kama ilivyo Lomalisa. Imoro tupo naye katika mazungumzo naye mazuri, ni baada ya yeye mwenyewe kuonesha nia kubwa ya kujiunga na Yanga. Hivyo ni suala la muda kati yetu na yeye kufikia makubaliano mazuri ya kusaini mkataba. Uongozi tumeridhishwa na kiwango chake, ilichobaki ni benchi la ufundi chini ya Gamondi kujiridhisha kiwango chake mazoezini, na akiridhishwa nacho basi atapewa mkataba. Kwa hivi sasa yupo chini ya himaya yetu na hata kwenda popote, kama inavyoelezwa kuwa ipo moja ya klabu hapa nchini inamhitaji kwa ajili ya kumsajili, ilieleza taarifa hiyo. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikitajwa kuhitaji saini ya mwamba huyo ni pamoja na Simba, watani wa jadi wa Yanga, ambao nao pia wanahitaji beki wa kushoto. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia suala la usajili kwa kusema kuwa tumepanga kutengeneza timu itakayokuwa bora na tishio Afrika, hivyo tupo tayari kutumia gharama yoyote kufanikisha usajili ambao kocha wetu Gamondi atapendekeza. Mbali na hao ambao wanatajwa kuhusishwa kujiunga na Yanga, pia kuna mwamba Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24, naye pia ni beki wa kushoto, anatajwa kuwa kwenye rada za Yanga ili kuimarisha kikosi hicho. Nyota huyo anakipiga klabu ya FC Lupopo ya DR Congo, wanatajwa kufika kwenye hatua nzuri ya kujiunga na timu hiyo ambayo inaongoza ligi kwa msimu 2023-24. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.